Dunia, dunia haina huruma ye. Dunia haina huruma ye. Dunia haina.
Basi bado niko na mdhamini huyu si mwingine tena, wanamwita DJ David Movie Empire. Unaona mambo haya? Hao ni wauzaji wa movie aina zote mjomba. Yaani zile movie zote zilizotafsiriwa kwa Kiswahili, zile action kali. Unaona mambo hayo? Basi hawa jamaa unajipatia pale kwao kwa bei ya jumla sambamba na rejareja. Unaona mambo haya? Basi fika ofisini pale kila siku ya Jumatatu ili upate maendeleo yote babu kubwa sambamba na movie zote mpya kutoka kwa madj zote wakali Tanzania. Ofisi namba 1 inapatikana pale Kihesa, barabara ya Mtwivila pale. Na ofisi namba 2 pia inapatikana pale Iringa, stendi ya zamani, barabara ya chini pale. Mambo yanakuwa safi sana. Lakini pia ofisi namba 3 inapatikana pale zahanati, barabara iendayo sokoni. Unaona mambo haya?
Nani mwenzangu ananijibu kwa kejeli?
Huyu ndo mkali wanamwita DJ David Movie Empire. Kwa watu wangu Iringa sasa, huduma zote safi mnazipata kwake. Huyu si mwingine tena, wanamwita DJ David Movie Empire. Niko sambamba naye katika mashine safi hii hapa, wanaita My Dear, lakini pia unaweza kuita My Dear Romance. Kwa wakazi wa Iringa Town pale, basi kwa mahitaji ya movie zote kali, basi fika kwa mkali wanaita DJ David Movie Empire. Ni kila siku ya Jumatatu na Jumanne, basi tunachia maendelezo pale mapema sana asubuhi. Wewe fika pale ili uweze kupata huduma babu kubwa.
Yule mgonjwa aliyeleta jana aliyepigwa kwenye fumanizi.
Hebu tusonge mbele na mzigo safi unaita My Dear Warriors. Ikiwa ni sehemu ya 14 inatokea pale pale Mafia Empire Studio sambamba na DJD. Mambo ni safi sana.
Namkuta mpenzi wa roho yangu.
ความฝันฉันมอง
Hebu tusonge mbele na sehemu ya 14 ya Jabari Super wanaita My Dear Warrior.
เธอก็ยัง
Unaona mambo hayo? Inatokea pale pale Mafia Empire Studio kama jinsi nilivyokuambia kwa 0655 772 015. Basi tuma neno niunge hapo WhatsApp hapo, ujiunge na group yetu kwa shilingi 5000 tu, na kila wiki ulipia ada ya shilingi 2000 ili upate vile vigongo vikali. Unaona mambo hayo? Picha kali ziko nyingi sana ndugu yangu. Kwa unapojiunga nasi basi wewe unakuwa wa kwanza. Unaona mambo hayo? Wewe unakuwa wa kwanza mjomba. Basi hebu jiunge na Mafia Empire Studio sasa ili upate burudani safi kama jinsi nilivyokuambia. 14 wanaita My Dear Warrior. Hebu tusonge mbele mtu wangu.
อยากรู้เธอเป็นเหมือนฉันไหม อยากอยู่ใกล้กัน
สกาย
Basi ni pale pale ambapo tumeishia. Shangazi anambia kaa vizuri nikusuke bwana. Unaona mambo hayo? Wakati mzee mkubwa anakanyaga msosi, binti akawa anamchungulia tu namna yeye. Da, binti anafanya kupuliza puliza tu hivyo vinywele. Unaona mambo hayo? Mzee mkubwa akimwangalia namna hii. Da, binti ni bonge moja la mrembo. Unaona mambo hayo? Basi binti anafanya tu kucheza naye namna hii. Unaona mambo hayo? Kuonyesha nini? Mambo ni safi. Mzee mkubwa hapo ndo anazidi kudata namna hii. Anafanya tu kujiramba, si mchezo. Binti anaambiwa ni aje wewe? Vipi? Jamaa da. Ndio hivyo bwana. Binti ana vituko kweli kweli. Binti akitabasamu namna hii. Da. Basi ngoja nikumalizie na hii bwana.
เสร็จแล้วสวยไหม
Jamani imekaa vizuri. Basi anampongeza shangazi pale. Vipi? Mbona hivyo? Ah, shangazi mimi nataka kulala bwana. Unataka kulala eh? Da.
นอนไหม
Vipi unataka kwenda kulala? Anambia ndio. Ila tafadhali muangalie sana Uchi.
ได้ เลย
Anambia bila shaka bwana. Twende tu kalale, mimi nitamwangalia Uchi. Basi binti yeye anaenda zake kulala. Shangazi tabaki anamwangalia mzee mzima, wanamwita Uchi. Mzee wa kazi anafanya tu kusindikiza kwa macho namna hii, maana binti ni binti bomba kweli kweli. Basi binti alikuja mpaka kitandani akajitupa namna hii, anasema kwamba anajisikia na usingizi. Da.
เธอก็ยังอยู่ใกล้กัน
Lakini binti ana mambo mengi sana.
Unaona mambo hayo. Anafanya tu kuchambua chambua ni baadhi ya picha namna hii. Binti kuna vitu ambavyo vinamsibu. Akaona kwanza kabla kulala, hebu ngoja kwanza tuzame Google. Akaangalia baadhi ya vitu namna hii. Unaona mambo hayo. Binti naye ni mtafiti, anataka kujua juu ya mambo ambayo yanaendelea. Anataka kujua vipi kitabu chake kiko wapi. Unaona mambo hayo. Basi akachukua baadhi ya picha pale, akawa anabandika tu namna hii hapo ukutani, unaambiwa hapo kati ameweka ni buku hiyo. Hiyo ni kitabu. Alafu ameweka ni kama njia namna hii. Binti anawaza sana, kwa nini mzee mzima alifanikiwa kutoka kwenye kile kitabu na kuja duniani? Basi akaweka kile kitabu pale katikati, alafu akawa anaweka njia namna hii. Lakini muda huo binti alikuwa na usingizi, basi akaamua tu kulala zake, alafu mambo mengine atajua baadaye. Unaona mambo hayo.
ให้ฉันเดินเข้าไปในอ้อมแขนของเธอ อยากจะเป็นของเธอไป
Mzee mkubwa baada ya kumaliza kupiga msosi akaona kwanza kwenda kulala tu hivi kirahisi rahisi haiwezekani. Akaja moja kwa moja chumbani kwa binti anamuita Sky. Wakati binti tayari ameshapitiwa na kausingizi, mzee mzima alifika pale chumbani. Binti anafanya tu kugeuka geuka namna hii. Da, koroma si mchezo. Mzee mkubwa anakuja tu kumwangalia binti, inakuwaje? Binti ni mzuri sana.
ฉันไม่รู้ว่าสิ่งไหนเป็นใจให้
Da. Binti anakoroma si mchezo. Mzee mkubwa akaona okay, hebu ngoja kwanza. Binti anakuwa anaenda ukingoni kabisa mwa kitanda. Akaona sio kesi. Akaenda akamsogelea kabisa binti, anamwangalia vizuri. Akaamua tu kumweka vizuri, kumnyanyua namna hii ili kumweka vizuri binti mrembo huyu wanamuita Sky. Unaona mambo haya. Basi akamweka vizuri pale na yeye akatulia pale ili kumwangalia binti akiwa amelala inakuwaje. Da. Mzee mkubwa anaanza kuwa na chembe chembe za kaupendo kwa binti. Binti ikiwa hana habari, anagauka zake tu namna hii, ana wasiwasi. Ehe, amelala zake anakoroma tu namna hii. Kumbe mzee mkubwa amekuja kumdekelea. Hivi anavyokoroma yeye anashangaa, hii ni nini tena? Inakuwaje? Anabaki tu anacheka cheka namna hii. Da.
รู้เธอเป็นเหมือนฉันไหม อยากอยู่ใกล้กันตลอดเวลา
Sasa akaanza kugeza vile binti anavyofanya. Unaona mambo hayo. Na hapo amemkuta binti wenyewe huyu ni kamodomodo kamefutwa futwa namna hii. Hapo angemkuta chibonge. Ni kwere jo. Vibonge mtanisamehe bwana. Da.
ใกล้เธออยู่อย่างนี้จะเป็นไปได้ไหม แค่มีเธอฉันก็สุขใจ
Basi baadaye sasa alikuja huku akawa anaangalia angalia katuni namna hii. Kumbuka mzee mkubwa na yeye ametokea kwenye historia ya katuni. Kwa anafanya kushangaa tu namna hii.
นักรบ
Ghafla nasikia wewe shujaa. Da, huyu ilikuwa ni shangazi. Hebu njoo kwanza.
หวังว่านายคงไม่ลืมสัญญา
Natumai kwamba hujasahau ahadi yetu ambayo tuliahidiana.
ที่ให้ผมดูแลเจ้าหญิง
Anasema labda kwamba ningemtunza princess. Anasema ndio. Hivyo hivyo.
วันข้างหน้าอะไรจะ
Sijui nini ambacho kitatokea kwangu kwa baadaye, lakini usije ukakata ahadi yetu.
ผิดสัญญา
Sawa? Basi niahidi. Akamnyoshia kidole. Mzee mkubwa afahamu, anabaleta hiyo kidole bwana. Hii ni ahadi. Basi wakawa wanapeana ahadi pale. Sasa wakati shangazi amempa kidole namna hii, binti kuja anakuta shangazi amempa kidole mzee mkubwa, wanamuita Oshi. Da, binti akaona hii ni vipi? Da, basi binti akaona sio mambo mengi, akaondoka pale.
เฮ้ย นักรบ เสื้อขาดอะ เฮ้ย
Nasema shujaa, mbona inaonekana kwamba imekuwa ni kubwa hivi? Mbona ni pana hivi?
อุ้ย อุ้ยขาด
Ah, asili ni tundu kubwa bwana hili.
อะไรมาเนี่ย
Kwa nini sasa ulifanya hivyo?
รูเท่านี้เลยอะ
Mimi nafikiri ni kubwa sana bwana.
ทำอะไรมาเนี่ย
Unafanya nini wakati huu?
Basi binti yeye alirudi zake moja kwa moja chumbani. Unaona mambo hayo. Alikuja tu paka pale na shangaa namna hii. Inakuwaje?
นี่ก็ผ่านมาจะอาทิตย์หนึ่งแล้ว
Anasema sasa imeshakuwa ni wiki moja toka Oshi atoke kwenye kile kitabu.
คืนที่เขาหลุดเข้ามา การที่ทำให้
Anasema alikuja hapa lakini inaonekana kama kuna kitu tofauti hivi.
เกิดมิติเวลา
Na kwa nini alitoka pale?
ของโฮชิในหนังสือ
Na kwa nini alivuka kwenye sali yao mpaka kuja duniani?
แสดงว่ามันต้อง ไหนสัก กลับไปที่
Hii inamaanisha kwamba lazima kuwe na mlango maalum wa kutokea duniani na kurudi kule ambapo Oshi alikuwa akiishi. Naona mambo hayo. Kwa binti alikuwa anatafuta hiyo njia ili mtaalamu Oshi arudi kule alikotoka. Ghafla mtaalamu ameingia alafu hana hata t-shirt unaambiwa. Binti anajisikia aibu. Anasema wewe ni kichani.
ทำไมถึงไม่ใส่เสื้อ
Sasa kwa nini hujavaa hata t-shirt jamani?
ก็มันขาด ต้องซ่อมให้
Anasema Malkia amesema kwamba kuna tundu kubwa kwa hiyo anarekebisha.
แล้ว ไม่อายหรือไง
Kwa hiyo ina maana hujisikia aibu?
อาย
Aibu?
อายคืออะไร
Aibu ndo nini? Unamaanisha nini? Aibu, aibu, aibu inatoka bwana, ufunike hapo.
อาย ผิดอะ
Hebu funika hivi. Funika. Funika vizuri. Hiyo ndo aibu bwana. Ghafla kuna hodi inagongwa. Nenda bwana ukavae t-shirt na pizza ziko hapa. Mzee mkubwa anapenda sana pizza.
ว่า
Nenda bwana ukabadilishe t-shirt bwana. Nenda ukavae t-shirt.
ใส่เสื้อสิ
Vaa t-shirt yako. Sasa binti ikabidi ende akafungue mlango. Unaona mambo hayo. Surprise! Hawa walikuwa ni mabesti zake. Nataka kufunga na naye. Acha bwana. Wapi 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 wapi? Wapi? Chumbani kwake anapolala. Kabisa sasa uende chumbani. Hebu subirini kwanza bwana. Mnataka mwende wapi? Anasema hapa leo hatusikii chochote bwana. Wanachungulia namna hii. Labda najua kuna handsome humu ndani. Sasa kwa bahati nzuri mtaalamu si akatoka. Unataka nivae hii? Sasa ile kumuona mzee. Da, mzee mkubwa kwanza ikabidi ajifunike kwa sababu ameambiwa aone aibu. Da, hawa binti kumchungulia namna hii. Huyu binti mmoja bwana. Mawazo yake yakaenda mbali sana. Da, anafanya tu kujitafuna tafuna namna hii. Akimwangalia hiyo mshikaji hizo six pack si mchezo. Mzee wa kazi amejazia namna hii. Body safi. Da, binti bwana. Akaanza sasa kuona hii namna gani vipi? Inakuwaje? Alafu jamaa hivi alivyoachilie. Kumbuka huyu ni rafiki wa binti, lakini tayari mawazo yake yameenda mbali sana. Mzee mkubwa anamwona tu yuko namna hii, vile anavyomwona macho yake. Unaona mambo hayo? Body namna hii, nywele, mdomo, pua. Da, ni bonge moja la HD, si mchezo. Binti akaona wow. Binti akaona vipi tena? Wewe acha kuota mchana mchana bwana.
เลิกมโนได้แล้ว
Binti akaona Mungu wangu hapa leo shughuli ipo. Basi wakaleta hizo peas. Anasema aisee, nashangaa kile nilichokiona. Huyu jamaa ni bonge moja la HD. Yaani moyo wangu umetokea tu kumpenda namna hii. Da, ni mzuri. Huku mzee mkubwa anakanyaga hizo pizza, si mchezo. Binti akaona hapa sasa inakuwaje? Anaanza kuwa na kawivu. Unaona mambo haya. Wewe bi bwana, hebu tulia. Anasema moyo wangu jamani uko matatani sasa hivi. Huyu jamani handsome hivi. Kweli eh? Ndio huyu jamani handsome jamani. Binti kabidi amzibe kwanza, anakuwaje mbona anamtolea macho namna hii? Hebu kula pizza yako kwanza.
อยากกินไส้
Aise, mimi napendelea tu masoseji hayo nini? Napenda masoseji, mzee anang'ata hiyo pizza vibaya. Binti akaona hapa leo kazi kweli kweli.
ขนาดนี้ ไม่น่า
Anasema lakini ni handsome, kwa nini sasa hukutuambia toka mwanzo?
อ๋อฉันขอโทษ
Basi naomba bwana mnisamehe. Mzee mkubwa anang'ata hizo pizza, anasema sikujua kwamba labda mngeniamini.
เนี่ยพวกฉันเป็น ไม่เชื่อ
Sisi ni marafiki zako bwana. Hata kama ingekuwa labda namna gani vipi, tungekuamini tu.
ฉันก็
Hata mimi pia ningekuamini. Oh, basi nashukuru jamani.
ขอบใจมาก
Asanteni sana.
หาหนังสือเจอ โฮชิกับ หานี่ก็จะจบ
Nasema nikipata kitabu naweza kwenda kwa kina Oshi na mambo yote yanaweza yakaisha hapo.
แล้วก็จะหาเจอ
Vipi utaweza kukipata?
ไม่รู้อะ
Hata sijui. La. Huku mzee mkubwa anapiga hiyo pizza vibaya.
Unaona mambo hayo. Oya.
ทำอย่าง
Wewe ndo ulifanya hivyo? Wewe ni kichaa nini? Ya. Binti akaona hapa leo hawa vipi hawa? Oya tulieni bwana. Yaani ukipata marafiki wanne tu kama hawa mzee, boyfriend wako umemkosa. Basi tuache hayo. Baadaye binti alimchukua mzee mzima Oshi mpaka upande wa pili. Anasema ni wiki sasa toka uje katika dunia yetu, si ndio? Mzee mkubwa yuko biza anang'ata hiyo pizza.
อีกไม่กินมาเป็น
Anasema toka uje hapa unapenda penda sana kula wewe. Mzee mkubwa mjibu anafanya tu kupiga msosi namna hii. Da, ni tamu ni aje hii? Binti anamshangaa mtu ni aje? Mzee mkubwa anakula pizza vibaya. Unafahamu jinsi ilivyokuwa tamu. Da. Mzee mkubwa anajiramba. Sasa binti anafunua hivi, anakuta zimeisha. Mzee mkubwa amepiga zote. Akaona da, yani niishie kununua tu namna hii. Da, binti akampata hasira, akaona hata haiwezekani. Alichomoa binti, akaenda kung'ata hapo hapo mdomoni namna hii. Unaona mambo hayo? Binti akaenda pale pale, alafu akawa sasa anakula pale sambamba na mzee mzima anamuita Oshi. Mzigo anaita My Dear Warrior. Sehemu ya 14 nagonga besela namna hiyo, lakini binti akaona potelea mbali, huwezi kutafuna zote namna hii, na kuja kula hapo hapo mdomoni.
กว่าการเก็บ คือ ลึก
Unaona mambo hayo?
ขึ้นใหญ่ขา
Kumbuka na mzee mzima naye tayari ameshaanza kuwa na chembe chembe za kaupendo kwa binti wanamuita Sky. Unaona mambo hayo? Basi hiyo ilikuwa ni sehemu ya 14, lakini nikwambia kwamba sehemu ya 15 tunaunganisha pale pale tulipoishia, tunazidi kusonga mbele kwa 0655 772 015. Basi nimekuambia kwamba jiunge nasi kwa shilingi 5,000 tu, na kila wiki ulipia ada ya shilingi 2,000 ili upate huduma zote babu kubwa kutoka Mafia Empire Studio, sambamba na movie zote kali kutoka kwa madijezi wakali Tanzania. Popote ulipo hizo huduma zinakufikia ndugu yangu. Basi jiunge sambamba nasi sasa ili ufurahie huduma zilizo bora. 15 tunaunganisha mtu wangu. Usibinye kidude, hebu twende sawa.